Siku ya jana zilitoka taarifa kuhusiana na kifo cha msanii Hussein Jumbe ambaye amefariki dunia baada ya kusumbuliwa na ugonjwa wa vidonda vya tumbo kwa muda mrefu. Tumemtafuta rafiki yake wa karibu, pia ni mmoja wa wadau wa mziki ambao walikuwa na support mziki ambao walikuwa wanafanya Hussein Jumbe, pia ni mtangazaji maarufu nchini Tanzania wa kipindi cha Wavumi lakini Wamo kupitia ITV, Zomboko. Hapa anafunguka zaidi kuhusiana na ratiba nzima ya mazishi ya Hussein Jumbe, atazikwa saa ngapi na kwa sasa hivi msiba uko wapi, na akifunguka zaidi chanzo cha kifo chake pamoja na ukaribu wake Zomboko pamoja na marehemu Hussein Jumbe.
Anazikwa saa 10 makaburi ya Kisutu. Msiba saa hizi maiti inatoka Amana inakwenda nyumbani kwake Tuangoma, kutoka Tuangoma inatoka saa 6 watatoka pale watakuja Masjidi Maamuru Upanga kwa ajili ya kisomo, kutoka pale utaenda kuzika Kisutu. Alikuwa akiumwa, maana amefia Amana, alikuwa akiumwa vidonda vya tumbo vilikuwa vinamsumbua. Muda siwezi kujua, mimi najua alikwenda Amana amelazwa pale. Vidonda vya tumbo si unajua vinakuwa ugonjwa wa muda mrefu, unakwenda baadaye unakuwa mkubwa zaidi. Mchango wake ni mkubwa sana, mkubwa sana. Yani haumithiliki tunasema, kwa sababu toka ametunga nyimbo nyingi za matukio tofauti tofauti. Ukichukulia kama wimbo wake nani kaiona kesho ule ambao unapigwa kila mwaka ukiingia mwaka mpya, kuna Nachechemea, kuna Siri huo. Alafu ndio mwanamuziki pekee wa muziki wa dansi ambaye ametengeneza wimbo wa Mama Samia. Mimi namkumbuka kama mwanamuziki, afu namkumbuka kama rafiki yangu wa karibu. Mimi alikuwa ni rafiki yangu wa karibu kwa sababu shida zangu, raha zangu tulikuwa wote. Mpaka msiba wa mama yangu alikuja nyumbani na amesoma vile vile Qur'ani pale. Kwa hiyo alimuombea dua mpaka mama yangu. Na nyumbani kwangu kulikuwa na matatizo anakuja, kulikuwa na raha anakuja. Yaani mimi ni rafiki yangu kabisa. Ukiondoa muziki, nimempata kwenye muziki, lakini akaja kuwa ni rafiki yangu kamili. Manake hatukutani kwenye muziki tu, tunakutana mpaka kwenye mambo yetu ya kijamii haya. Kwa hiyo mimi kwangu yani ni msiba mzito sana wa Hussein, ukiondolea muziki. Maana hata ndani ya familia yangu ni msiba. Unajua unaweza kuwa na msiba ukamwambia hata mke wako, bwana mwanamuziki fulani amekufa, akakumbuka nyimbo.
Ndio.
Lakini mimi nilipompigia simu mke wangu nikamwambia Hussein amekufa, sasa maskini shemeji yangu namkumbuka. Kuna kipindi mke wangu mimi alifanya operation, alikuja alileta mchele, alileta sukari. Kwa sababu namkumbuka shemeji yangu wakati naumwa alikuja kuniangalia hivi hivi. Msiba wa mama yake, yani mama mkwe wangu mimi alikwenda msiba mama yangu. Kwa hiyo ni mtu wa karibu kwangu mimi, karibu zaidi yani.